Mpenzi mtazamaji, taarifa za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba wasiwasi mzito umeongezeka wakati Benjamin Netanyahu akitishia kufanya mashambulizi mabaya zaidi pale mjini Beiruti. Wakazi katika mji mkuu wa Lebanoni, Beiruti, wameendelea kuwa na wasiwasi baada ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kutishia kuendelea na mashambulizi dhidi ya Hezbollah kote Lebanoni. Netanyahu ametembelea kambi ya jeshi katikati mwa Israeli ambako wanajeshi wanne waliuawa siku ya Jumapili na ndege ambazo zilikuwa hazina rubani ambazo zilirushwa na Hezbollah, na alisema kwamba Israeli itaendelea kuishambulia kundi la Hezbollah na ambalo linaungwa mkono na Irani bila kuwa na huruma yoyote kote Lebanoni ikiwemo Beiruti. Wanasema kwamba wakazi wa Beiruti wameonekana wakiendelea na shughuli zao za kawaida, wakinywa kahawa, mikate pamoja na kuvuta shisha. Mzozo kati ya Israeli pamoja na Hezbollah ulianza mwaka mmoja uliopita wakati kundi la wanamgambo ambalo linafyatua roketi kwa Israeli kwa lengo la kuunga mkono kundi la wanamgambo wa Hamasi wakati wa kuanza vita vya Gaza. Jeshi la Israeli limesema kuwa operesheni zake zina lengo la kuhakikisha kurejea kwa maelfu ya watu ambao wamekoseshwa makazi kaskazini mwa Israeli. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Iran imemwita balozi wa Hungary kwa kumshutumu katika vikwazo vya Umoja wa Ulaya. Wizara ya mambo ya nje ya Irani imemwita balozi wa Hungary ambaye nchi yake inashikilia urais wa zamu katika baraza la Umoja wa Ulaya ili kulaani vikwazo vya hivi karibuni ambavyo vimechukuliwa na Umoja wa Ulaya, yani EU, dhidi ya Jumuiya ya Kiislamu. Wizara hiyo imetangaza katika taarifa yake pingamizi kali la Tehran na kusema kwamba utumiaji wa njia haramu na wa kulazimisha kama vile vikwazo dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haikubaliki kwa njia yoyote na utasababisha chochote. Siku ya Jumatatu Oktoba 14, EU ilitangaza kwamba imeamua kuchukua vikwazo dhidi ya Iran ambavyo inashutumiwa kupeleka makombora ya balistiki kwa Urusi katika vita vyake ambavyo vinaendelea dhidi ya Ukraini. Lakini Iran imekuwa ikikanusha taarifa hizo ambazo zimetolewa na washirika hao. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa pia rais wa India ameanza ziara nchini Algeria ili kuimarisha uhusiano pamoja na Afrika. Rais wa India yuko Algeria kwa ziara katika bara la Afrika ambaye atazuru Mauritania pamoja na Malawi, ziara ambayo imeelezwa kuwa ni ya kihistoria na kidiplomasia ya India. New Delhi inataka kujumuisha njia mbadala za kiuchumi kwa nchi za Kiafrika dhidi ya China ambayo inashindana kwa jukumu la uongozi wa nchi za kusini. Wanasema hii ni mara ya kwanza kwa rais wa India kuzuru katika nchi hizo tatu. Ni ishara kali ambayo imetumwa kwa Afrika baada ya Umoja wa Afrika kujiunga na G20 mwezi Septemba, wakati China ilipokuwa ikishiriki wenyekiti na kukabidhiana na kundi hilo. Nchini Algeria, nchi ambayo India iliunga mkono kuiunga katika jumuiya ya BRICS, Dobrindt amezungumzia katika kongamano la kiuchumi la nchi mbili pamoja na Rais Tebboune ujumbe wake katika nchi hizo mbili, na zimeshiriki urafiki tangu uhuru wa Algeria ambao lazima sasa utafsiriwe katika mahusiano ya kiuchumi. Ikiwa India inafurahia umaarufu katika bara la Afrika ambao unahusishwa na enzi za vuguvugu lisilofungamana na upande wowote, inaachwa nyuma na China katika suala la uwepo katika bara hilo. Biashara kati ya Afrika pamoja na India imewakilisha takriban euro bilioni 90 mwaka wa 2023 ikilinganishwa na bilioni 260 kati ya Afrika pamoja na China. Ni kwa lengo la kuiweka India kama ni mshirika mwenye uwazi zaidi na jumuishi, hasa kuhusu deni, ambapo rais ataendelea na ziara yake nchini Mauritania siku ya leo, kisha Malawi kuanzia siku ya kesho. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Umoja wa Afrika kufungua tena ofisi zake nchini Sudani kusaidia kuleta utulivu.
Umoja wa Afrika umetangaza kufungua ofisi yake katika mji wa Port Sudani nchini Sudani katika juhudi za kujaribu kutatua vita ambavyo vinaendelea nchini humo. Kwa mujibu katika Baraza la Usalama la AU, hatua hiyo inalenga kuhakikisha Umoja wa Afrika unahusika na kuhusisha wadau wote katika mzozo wa Sudani kutafuta suluhu ya kudumu kwa vita ambavyo vinaendelea. Umoja wa Afrika pia umelaani vurugu pamoja na unyanyasaji wa kingono, ukiukaji wa haki za watoto ambao unadaiwa kutekelezwa na pande hasimu nchini Sudani. Wanasema mbali na hayo, Umoja wa Afrika pia unataka wapiganaji wa RSF kuondoa hali ya dharura ambayo imekuwa ikitekelezwa katika mji wa Al-Fasher ili kuruhusu misaada ya kibinadamu kuwafikia waathiriwa. Sudani imekuwa ikisisitiza haja ya Umoja wa Afrika kuondoa marufuku ya kutoitambua wanachama wa AU ili kuruhusu AU kuchangia katika juhudi za kupatikana kwa amani katika ukanda huo. Afrika Kusini pale tunaambiwa kwamba matokeo ya kutia moyo siku 100 baada ya serikali ya mseto kuchukua madaraka. Hii ni mara ya kwanza tangu kumalizika kwa ubaguzi wa rangi tangu uchaguzi mkuu wa Mei 29, chama cha ANC haitawali tena maisha ya kisiasa ya Afrika Kusini. Kufuatia uchaguzi huo, chama cha Nelson Mandela kimejikuta kikilazimika kuunda muungano wa vyama kadhaa ili kuweza kuongoza nchi. Siku 100 baadaye, chama hicho cha ANC kinafanya kazi bega kwa bega na vyama vingine 9 ambavyo vimeingia serikalini na mambo yanakwenda vizuri sana. Wanasema ni muungano wenye mafanikio katika manispaa kadhaa nchini kote. Waafrika Kusini walikuwa na mashaka juu ya uwezekano wa kufaulu kwa muungano katika ngazi za kitaifa kufuatia matokeo ya uchaguzi mkuu wa Mei 29 ambayo yalishuhudia kuanguka kwa mara ya kwanza katika historia ya Afrika Kusini kwa chama cha ANC baada ya utawala wa ubaguzi wa rangi. Hata hivyo, siku 100 baadaye ni wazi kwamba kugawana madaraka kunaendelea vizuri. Wandugu, siku 100 hazionekani kuwa ni nyingi, lakini hatua muhimu za kutathmini ikiwa inaelekea katika mwelekeo sahihi, na ingawa tunakabiliwa na changamoto kubwa, kuna dhamira fulani kwa kila mtu kufanya kazi pamoja ili kukabiliana nazo. Na alibainisha Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa wakati katika mkutano wa hivi majuzi wa chama chake cha ANC mjini Joburg. Wanasema bado tathmini haiungwi mkono na wote tangu walipounda muungano huo. Washirika wawili wa kihistoria wa ANC haswa hawajafurahishwa na muungano huo, chama cha kikomunisti ambacho kilisusia sherehe hiyo ambacho kinaongozwa na Cyril Ramaphosa katika upande mmoja, na COSATU, chama kikuu cha wafanyakazi nchini ambacho hivi karibuni kilifanya maandamano dhidi ya ukosefu wa hatua za mamlaka katika udhibiti na ukosefu wa ajira. Hali ya kutoelewana ipo kati ya chama cha ANC pamoja na chama cha pili cha kisiasa chenye nguvu nchini humo, hasa Democratic Alliance. Nasema tofauti hizo kwa mfano zinahusu sheria ya elimu au ile ya huduma za afya kwa wote. Lakini katika tukio lingine, kiongozi wa chama hicho cha mlengo wa kulia Jonathan pia amependelea kubaki katika upande chanya wa uzoefu. Amani inaimarika, Rand sarafu ya Afrika Kusini inafaidika, viwango vya riba vinashuka na viashiria vyote vinaonyesha kuwa kuna fursa ya mwezi na ya kuunda ukuaji wa ajira nchini Afrika Kusini.